Salama.
Wema.
Kwema.
Unaendeleaje na hali?
Bwana, maana nikasema huko ndani joto, ni bora tukae hapa tuzungumze, walau tunaweza tukaelewana kidogo, maana mileto si unajua tena.
Ndio.
Alustaz Kujata nipo.
Sasa mimi nimekuja hapa kwa jambo hili moja.
Moja na sio mawili.
Nataka nikushirikishe.
Unajua baby, sisi watu tushakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kushirikishana katika majambo yoyote ni jambo la lazima. Lolote lile, liwe baya liwe zuri, lazima nishirikishe, na mimi lazima nilitatue kama Al-Ustaz Kujata, kama mtu wako ambaye ninayekupenda mimi, wewe Bi Aisha, Lazima unishirikishe. Kwa hiyo karibu katika hali ya namna yoyote, na kuahidi sintokutupa, sintokutupa.
Kweli? Haya.
Mwenyezi Mungu shahidi katika hili, sintokutupa Bi Aisha. Yaani wewe nishirikishe, kila kitu kitenda mambo fresh, kitenda maana scooby-doo scooby-doo, yani kitenda fresh squib yani.
Sawa, haina shida. Hamna shida.
Niambie Bi Aisha, shida nini?
Wewe bwana, mimi nimekuja hapa. Kilicholeta hapa, mi bwana nina ujauzito wako. Sijui umenielewa?
Awe
Eh?
wewe
Niangalie kwanza. Sijui umenielewa? Nina ujauzito wako.
Ujauzito
Eh?
kwa lugha nyingine mimba.
Mimba.
Sasa kwenye mimba hapo nimeielewa. Sasa sisi tupo hawa, kuna mimi na mumeo Makame. Sasa umethibitisha vipi kama mimi ya kwangu?
Ni ya kwako tulipokuwa tunafanya mapenzi. Tuko wote. Ulikuwa ulijui hilo?
Ndo siku moja tu, ndo siku moja.
Siku moja tulikuwa tunakutana sisi, siku moja tulikuwa tunakutana siku zote.
Hata kama
Wewe si nikwambia mimi wangu mimi hatukutani kimwili sasa hivi tuna kama wiki kama 2, 3, 4 hatukutani kimwili. Eh. Kwa hiyo nilipokuja kwako imenasa imeingia mimi na mimba yako.
Awe we.
Eh.
Bi Aisha. Mimi nakumbuka mara ya mwisho kwenda hospitali kupima, daktari aliniambia mimi na matatizo ya uzazi.
Mzazi eh?
Sasa hiyo mimba imeingiaje?
Ndio imeingia.
Mimba ya kimalaika? Mimba imeingiaje? Mimi ni swala silikubali.
Hii mimba ni ya kwako.
Mimi hiyo mimba sio ya kwangu.
Nakwambiaje? Hii mimba kataa ukubali, lakini hii mimba ujauzito ni wa kwako.
Aha. Mimi kwa mimi nimekutia mimba.
Umenitia mimba ndio? Na ujauzito wako hapa nilipo.
We dada vipi bwana? Kwa mimi kwa mimi mambo mimba.
Vipi eh?
Sikiliza bwana nikwambie Bi Aisha, sawa? Mimi Al-Ustaz Kujata, sifa yangu kubwa ninatembea na mwanamke lakini sitii mimba.
Utii mimba eh?
Sina uwezo kutia mimba.
Sasa nakwambiaje?
Wewe hiyo mimba umeipata wapi?
Nakwambiaje? Nakwambia hivi, nisikilize kwa makini hivyo. Hii mimba ni ya kwako na ujauzito kwa lugha nyingine ni wa kwako.
Hiyo mimba ni ya mumeo, sio ya kwangu mimi.
Ni ya mumeo eh? Ni mume wangu eh? Basi sawa.
Sio kwangu mimi.
Tutaonyeshana. Kama hii ya mume wangu sawa, haina shida, lakini hii mimba ni ya kwako.
Wewe sikiliza bwana. Sikiliza bwana, usilete mikosi. Nuksi sasa hivi sizitaki.
Usilete mikosi eh?
Masuala ya mimba mimi kwanza umri wangu huu na miaka 40 sina hata mtoto.
Eh.
Wewe mtoto unaletea mimi, wewe unaniambia mimi una mimba.
Ndio huyu sasa amekuja sasa hivi.
Mimba gani ya nuksi hiyo? Hiyo mimba ya panya au?
Eh, nuksi eh?
Mimba itakuwa ya panya hiyo.
Ulipokuwa unakuja unanisifia mara Bi Aisha wewe mzuri, sijui wewe sijui mtamu, wewe sijui uko vizuri, sijui tukifanya tendo, yani tunaweza kusafiri hapa mpaka Morogoro, mambo hayaishi. Ulikuwa unaona hayo uyaoni eh?
Mashallah we mtamu. Katika swala la utamu mashallah. Siwezi nikaficha bwana Bi Aisha, we mtamu. Tena marhaba, yani mtamu kama sukari, kama asali.
Sasa hivi nakwambia.
Yani marhaba.
Ndio nakwambiaje?
Fintashru mahbub.
Ndio nakwambiaje usijifanye baba kidevu kama ngazi ya uda hapa. Hii mimba ni ya kwako.
Ndiyo. Nakwambiaje, mimba sio ya kwangu. Mimba sio ya kwangu. Mpelekee mwenye mimba. Mimba sio ya kwangu.
Nimpeleke mwenye mimba. Akati ndio wewe nilokufuata hapa.
Mpelekee mwenye mimba.
Nimetoka kwangu, nimenyanyua miguu yangu kutoka kwangu nimekuja huku kukuletea hii mimba. Mimba ni ya kwako. Na mimi chizi au?
Oya, sikiliza Bi Aisha, usiletee noma.
Mimi chizi eh?
Usiletee noma.
Nikuletee noma.
Usiletee noma.
Nikuletee noma.
Mtaani hapa watu kinaweza kikanuka, afu mwisho wa siku mimi nikaonekana jao Kujata.
Eh. Kinuke, bora kinuke, lakini mimba ni ya kwako.
Oya, jichenge mwanangu.
Sijichengi.
Tembea na ukali.
Siondoki. Mpaka unipe jibu hili linaeleweka, jibu hili.
Oya, tembea na Yesu.
Jibu hili linaeleweka, jibu moja nalitaka hapa.
Jibu gani? Jibu gani?
Ndio nakwambia nataka unipe jibu hili linaeleweka, jibu moja. Hii mimba umeikubali umeikataa?
Jibu gani? Mimba nimeikataa na mimba sio ya kwangu. Tembea na Yesu.
Mimba ya kwako.
Oya kahubiri mbele kule.
Tutaonyeshana.
Jichenge. Shamba nini wewe?
Tutaonyeshana.
Mimba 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 mimba.
Na nitakuja mpaka kwa mkeo.
Toka bwana, mke wangu kitu gani bwana?
Nitakuja mpaka kwa mkeo.
We nenda bwana, popote nenda bwana. Kwani kitu gani bwana? Eh?
Wewe chekesha chekesha kama chizi ameona jala jipya.
Nani katuona mimi na wewe? Nani kaniona mimi na wewe tukiingia hata geto, hata gesti, wala tukiingia hata BK nani?
Nakwambia hivi.
Shuwaini moja. Mimba mimba. Mimi sina uwezo wa kutia mimba nakuja afu ujue au hivi vidada vya bongo bwana hivi. Vikikosa hela marejesho, vikikosa hela madera, ndio vinaanza oh maana mimba ili mradi mimi nipagawe sio nini. Wewe sipagawi na mimba, mimi sipagawi na mimba. Nakumbuka kuna kidemu kimoja kinakaa karakata pale. Chembamba kilinipaga mimba ya mchongo. Tangia siku hiyo nilipokikataa mimba kikatoa, na mimi mpaka leo ndo nikawa chanzo cha mimi kuto kutia mimba wanawake. Ninja naijua hilo swala. Shenzi. Toka hapa. Sirudi tena.
Shoga yangu, mimi hapa nimekuja. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Mimi mwenzio mjamzito.
Hey, kwa naitwa mama mdogo tena.
Mimi mjamzito na hii mimba ndugu yangu sio ya mume wangu.
Hey, usiniambie.
Ya mwanaume wa nje. Sijui unanielewa kwanza ninachokwambia shoga yangu?
Hapo sijakuelewa mwanaume wa nje kivipi?
Yaani mwanaume wa nje danga.
Huyo danga nani kwanza?
Shoga yangu we. We acha tu. Yaani nimekuja hapa tu kwanza unishauri bwana. Uniambie, maana nimetumia dawa zote. Haitoki.
Utafanyaje?
Yaani hata sielewi nafanyaje hapa nilipo. Ndio nimekuja shoga yangu unipe ushauri nifanyaje? Na hata mume wangu tena akijua tena hapa sijui itakuwaje tena sura yangu sijui nitaiweka wapi mimi. Yaani sielewi Bibi Aisha sura yangu mimi nitaiweka wapi. Kwa hiyo shoga yangu nimekuja hapa ili mradi uniambie nifanyaje. Maana dawa zote nimetumia, sio? Na kienyeji, sijui madawa gani, nimezunguka kote shoga yangu. Haitoki.
Sasa hapo sikiza dadangu, nikushauri kitu. We mtoto wa mjini usipoe kama mtoto wa vijijini shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Mimba mimba. Sikiliza. Kitanda akizai haramu hata siku hii,
Hata siku moja.
hata siku moja.
Nalijua hili shoga yangu.
Kwa hiyo hapo cha msingi bibie wewe, hiyo mimba iache kama ilivyo, ukijifungua huyo baba tato atojaje tukisema mtoto mbona si hivi si hivi, hapana, kitanda akizai haramu.
Wewe usiniambie. Sasa kwa mfano akija kukua kuwa tena ndio hivyo tena sura ya mtu mwingine nafikiri atanionaje?
Ndio hivyo. Na
Nitafukuzwa mimi, nitakuwa kama kichaa, nitazunguka, yani nitazunguka kwa yani dunia nzima. Maana pale ndo nimefika tena sina pa kwenda.
huyo bwana alokupa mimba nakupenda akupende.
Huyo tena ndo hivyo kama hivyo, yani ana mambo yake tu, yani hata ajali kuhusu mimba la nini. Yani ana mambo yake na kwanza mtu mwenyewe mwenye familia yake. Kwa hiyo hata ajali chochote.
Wewe naye
Hapa nimevurugwa wewe.
mke wa mtu kitulize, unatulia kina sie.
Nimevurugwa hatari, nimevurugwa hatari. Hamna na ndo hivyo tena, si unajua tena tamaa. Unaonyesha visenti visenti nini?
Yaani hapo hata uniangalie usoni unavyoona aibu.
Ndo hivyo. Sasa nafikiri unafanyaje?
Habari ndio hiyo, hiyo mimba usiitoe, mtoto akizaliwa wa mume wako. Kwisha habari.
We kujata we. Awe kujata.
Ah.
Una haraka kama unaenda kuzika.
Ah, shehe wangu bwana.
Eh?
Bwana.
Au umepata mwaliko iftari mahali? Eh?
Mambo tena ya kuwai wa kumsalamu kwema.
Asalamu alaykum. Kwema kama hujafuturu shemeji yao huyu tayari kashaandaa vitu.
Si unajua tena mambo fulani hivi, kuna mwaliko fulani wa futari nimeupata, kwa hiyo ile kitonga si unajua na wai shehe wangu.
Ah, we mambo yako nakujua wewe.
Ah, upo na shemeji?
Msaleko.
Ah, wa alaikum salam. Ah, shemeji. Unajua bwana, unajua nyinyi mkitembea kama ndege wapenda nao. Unajua ile zamani nyinyi ndege wapenda nao mko pamoja na nini, kwa mnapendeza yani ile fresh kabisa kwa mna msafiri hata na hapa baraka kabisa mnakuwa fresh kabisa yani.
Ah, wewe ushaanza maneno yako kujata, ukianza utaanza kumsifia mke wangu sasa hivi hapa ninakujua uzuri sasa.
Ah?
Eh, kama unataka iftari una njaa, twende kwangu iftari ipo. Ila kama hutaki iftari, ah, mimi na shemeji yetu aenda.
Ah, oh, ah, kumbe kuna futari, sikiza wanangu. Oya. Kumbe kuna futari huku na huku na huku. Ah, huku huku.
Hauna na maneno mengi bwana.
Mbona tukuelewi?
Ni sister,
Bila samahani.
ila ningependa kuongea hata dakika 5 kwa sababu yani ni mara kadhaa nakuona unapita pita hapa, ila leo nikasema sio mbaya tukazungumza, tukaanza tukafahamiana. Mimi kwa majina naitwa Kanye, sijui mwenzangu naitwa nani.
Mimi naitwa Aisha.
Nilijua tu yani kwa uzuri lazima utakuwa kama sio Mariam Aisha, kumbe Aisha kweli. Sasa mimi nisiwe muongo na wala sitaki kuzunguka zunguka sana. Yaani hata sijui nisemeje, maana hata kigumizi kinanijia. Ila by the way tu nimetoka kukuelewa sana. Kwa sababu ni mtoto mzuri, na macho mazuri, mrembo. Alafu isitoshe nataka mtu kama mimi, kijana fulani ambaye ndakutoa katika stress zako ambazo unazipitia, maybe changamoto mbili tatu. Sasa kwa nini mimi tusiendeshe mahusiano ambayo kabisa unajua kabisa kwa na manufaa?
Samahani kaka yangu, labda tu nikwambie. Mimi kwa sasa hivi sihitaji mchumba wala sihitaji mahusiano yoyote. Kwa sababu nishapitia changamoto nyingi huko nyuma. Kwa hiyo kwa sasa hivi sihitaji kabisa habari za mahusiano wala sihitaji mchumba wa aina yoyote. Nimeamua tu kuwa single peke yangu, yaani sihitaji chochote yani. Kwa hiyo samahani kwa hilo.
Sawa, unachokizungumza. Lakini tambua si ni binadamu. Alafu tambua kila mtu ana vikwazo vingi ambavyo anavyopitia. Tunaishi kutokana na makosa yetu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kama ulipitia vikwazo nyuma ni hao, sio mimi. Kinaangalia vizuri mpaka chini dada. Mimi nakupa stress. Fungua moyo wako bana, please nakuomba.
Sio kunipa stress. Ila yani kwa sasa hivi mwenyewe binafsi moyoni mwangu, yani sihitaji habari ya mahusiano. Yaani mahusiano katika maisha yangu mimi siyahitaji. Yaani mahusiano siyahitaji wala sihitaji kuwa na mpenzi. Kwa hiyo samahani kwa hilo.
Sawa, anyway. Sasa hutaki mahusiano. Mimi ndo nilishakupenda, unanisaidiaje mtu ambaye nateseka na hisia zangu juu yako? Na sio mara moja. Yaani mara kadhaa unapita hapa mimi nakuangalia tunasema yaani hii imekuwa kama bahati tu.
Hivi kaka nikuulize swali. Ulipozunguka zunguka kwako kote huko, ulipohangaika hangaika kwako kote huko, hivi hujaona wasichana mpaka mimi? Mbona wasichana wapo wazuri kibao? Tena wenye sura zao, wenye rangi zao. Unaweza ukawatafuta ukawapata. Mbona wako wengi tu?
Sawa.
Mimi sihitaji mahusiano na mtu yoyote. Yaani nahitaji kuwa single, nahitaji kuwa peke yangu.
Bibi Aisha, sikize kwa makini. Mapenzi ni hisia. Ingekuwa mapenzi kwamba ni wasichana wote, basi tungeenda hata Kariakoo tukatongoza wasichana wote, ila moyo wangu tambua, mapenzi ni hisia. Moyo wangu umetoka kukupenda wewe, sio mwanamke mwingine. Eh? Alafu pia mpaka hebu fikiria mpaka nimepata nafasi kusimamisha ni Mungu. Basi sikia, kama utojali anyway, mimi nitajitoa marafiki tu. Vitu vingine vitazungumzika mdogo mdogo. Kama utojali, please nakuomba.
Marafiki wa kivipi?
Mama, mbona unaweka swala ugumu? Umesema uhusiano hayataki. Nataka tu marafiki hata kuchati tu wewe tukujuliana taarifa. Mimi furaha yangu ni kukuona tunaongea na wewe tu kipenzi. Please nakuomba usiniangushe mama. Please.
Yaani unataka namba tena? Ah, nigawie namba yako.
Sasa mimi nichukue yako, nigie yako kwa sababu najua utasinicheki yako.
Nitakucheki wewe, nigawie ya kwako.
Kwa andika 06 98 76 60 22.
Sawa.
Sasa kwa hiyo umesema ukae mbali na hapa.
Mimi naenda. Sikai mbali na hapa, nakaa mtaa wa pili hapa.
Ila Aisha mzuri sana.
Asante, nashukuru.
Ila usisahau kunifikiria mama.
Usijali, mimi ngoja acha niende. Haya basi baadaye.
Mtoto mzuri kabisa yule. Alafu ananichomolia. Mimi sijapendeza ni? Kweli nikaoga.
Bi Aisha mzima lakini.
Niambie. Mzima za kwako.
Ah, mashallah. Kwa kweli Bi Aisha, mimi bila kukuona moyo wangu wote unapeperuka ya Rabbi.
Usiniambie ya kweli hayo.
Oja ya kweli. Unajua Bi Aisha, yote hayo yaliyotokea na nini, mimi mimba nimeikubali.
Kweli?
Naona bwana, na nachotaka ila sasa tumtoroke yule bwana. Twende mbali kabisa huko tukaishi tukalee kiumbe chetu.
Sasa wapi tunaenda?
Ah, sehemu zipo nyingi, mimi kuna hela nimepata na nini. Kwa hiyo Bi Aisha alimimi au Ustaz Kujata Naona bora tukaende mbali kabisa, tumtoroke. Unajua kukaa na mtu ambaye ana mambo mambo kama hivi inakuwa sio vizuri Bi Aisha, eh?
Haya sawa, haina shida.
Tutamtoroka bwana, achana naye yule chizi.
Sasa akija kujua vipi?
La haula wala quwata. Kujata nilikuwa ninakutetea weye. Hizi habari za wewe kutoka na mke wangu nimezipata muda mrefu hivyo. Hizi habari ninazifahamu uzuri.
Astaghfirullah. Lakini shekhe wangu Makame, mimi nilikuwa namuelekeza masuala ya kupika iftari na nini.
Akuelekezana kupika futari hapa. Zero distance. Astaghfirullah, Kujata nilikuwa ninakutetea wewe, ila Kujata mie ninakwenda. Na huyu mwanamke ninakuachia litakukuta jambo Kujata. Wewe niache, ninakuachia mke wewe. Kujata litakukuta jambo. Wewe utaona wewe. Wewe utajuta wewe Kujata, Kujata utajuta wewe.
Wewe, nenda kwa mmeo, nenda kwa mmeo, toka. Nenda kwa mmeo, nenda kwa mmeo.
Kwa hiyo ulikuwa unaniambia ulikuwa unanidanganya, si ndio?
Wewe tembea na ukali bwana, usitaki kunichanganya.
Sasa nitembee mtu mwenye kashanikataa mume wangu niende wapi?
Nisikilize, mfuate huyo huyo mpemba mwenzako ushaletea noma kwa ndugu yangu. Kwanza nyinyi wanawake wabaya sana nyie. Nyinyi wanawake wabaya sana. Kwa sababu nyinyi ndio sababisha mpaka mimi nimemkosea ndugu yangu. Tembea na ukali, tembea na Yesu. Toka, tembea na Yesu. Nenda, haleluya. Jini atoke. Wewe haupo sawa kabisa. Kimaombezi lazima nikuombee, haupo sawa. Wewe una shetani la ngono. Toka. Ushangomesha na ndugu yangu. Na nishapurunda hapa. Sasa hapa nakimbilia wapi? Na bwana amesema anaenda Pemba. Bwana ipotelea pote. Tukutana huko kwa mbele ya safari.